Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Katika baby shower ya Zuchu, moja kati ya kitu ambacho Zuchu kilimfurahisha kwa asilimia kubwa sana ni baada tu ya baba wa mtoto wake Diamond Platnumz kuhudhuria katika hiyo baby shower, licha ya kwamba walikuwa na ugomvi fulani, licha ya kwamba walitofautiana, lakini bado Diamond Platnumz akamuonesha Zuchu upendo wa dhati, akahudhuria yeye pamoja na kaka zake wakina Ricardo Momo, wakina Idi Santos, wakahudhuria katika hiyo baby shower. Tunaweza kusema tunampongeza Diamond kwa kuwa baba bora, lakini pia tunampongeza kwa kusimama katika nafasi yake yeye kama mwanaume. Licha ya kwamba walikuwa wamegombana na Zuchu, lakini bado akamuonesha upendo wa dhati, akawasahau wale watu wote ambao alichepuka nao, wale watu wote ambao aliweza kufanya nao makosa mpaka Zuchu akaanza kukathirika. Akaamua kutumia fursa ya kuwa kama baba, akaamua kutumia fursa ya kuwa kama mume wa Zuchu, akahudhuria, na Zuchu hakutarajia, na ndio maana hata pale katika maandalizi ya baby shower tuliona kiti kiliwekwa kimoja tu pale mbele, watu wakawa wanajiuliza Diamond hatakuwepo nini? Kwa nini kiti kimewekwa kimoja pale mbele cha Zuchu peke yake? Kumbe hata Zuchu yeye mwenyewe hakufahamu kama Diamond atafika. Ni kama vile amemfanyia surprise, lakini pia ni kama vile Diamond Platnumz ameweza kumuonesha zaidi Zuchu kwamba ninakupenda wewe zaidi, haijalishi nitakuwa na wangapi, lakini nakupenda wewe zaidi na zaidi. Na jambo kubwa ambalo lilimliza Zuchu ni kwa namna gani ambavyo Diamond alishika mic na kuzungumza maneno mazuri sana kwake na kumweleza wazi kwamba ni kiasi gani anampenda. Lakini swala kubwa, Diamond Platnumz aliamua kumuomba msamaha Zuchu mbele ya hadhara, kumwambia kwamba ni wapi alikosea, lakini pia kumuomba msamaha na kudai kwamba hakuna mtu ambaye hakosei, yeye amekosea basi asamehewe. Na kweli Zuchu sio mwanamke wa kuweka vitu moyoni, na ndio maana amekuwa akiitwa king'ang'a, kwa sababu Diamond hata afanye nini, akirudi kwa Zuchu kuomba msamaha, Zuchu anamsamehe. Na kweli hata vitabu vya dini vinaandika hivyo, samehe mara 7 77, na Zuchu ndicho kitu ambacho anakifanya. Mwanaume wake akikosea, akija kuomba msamaha anamsamehe tu. Si tayari ameshajua kosa lake, amekuja kuomba msamaha. Tusikilize hii video hapa ambayo Diamond alikuwa akizungumza na kumuomba Zuchu msamaha, alafu uweke comment yako hapo chini ya comment section na utuambie kama wewe ni Zuchu, mwanaume wako anakufanyia hivi, akija kukuomba msamaha kirahisi hivi utakubali au utakataa? Au unafikiri Zuchu ni kwa nini huwa mara nyingi sana anamkubalia Diamond Platnumz pindi ambapo anaomba msamaha? Weka comment yako, lakini usisahau kusubscribe. Endelea kuangalia video hii.
Katika maisha ya wawili kugombana kupo, mtakwazana, mtakwazana, lakini kila mnapokwazana lazima mkumbuke kitu cha kwanza, mlianza kupendana kwanza na sio ugomvi. Na penye kugombana maneno yanakuwa mengi, huyu yeye yeye yeye, lakini mwisho wa siku ni mimi na yeye na sio watu wengine. Na watu, kila mtu nyumbani kwao ana ugomvi, wana makwazano, wana mikwaruzano. Kwa